Karibu sana katika kipindi chako cha afya bora na kipato imara, na mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional in finance and healthy consultant. Nasaidia watu kuweza kujenga mitazamo ya mafanikio, lakini pia kuweza kuboresha afya zao. Mada yetu ya leo itakuwa how to handle stress. Nini maana ya stress? Stress ni kemikali za hisia ambazo zinatumwa katika upande wa ubongo wako kukuonyesha kuwa kuna kitu hakiko sawa. Sasa hizi ni hali kitaalam, sisi tunajua kusema stress, lakini zinagawanyika sehemu tatu tofauti. Hizi ni hisia ambazo mwanadamu huwa zinapita katika fikra zake kumpa taarifa fulani katika shughuli. Hisia ya kwanza ni stress, hisia ya pili ni depression na hisia ya tatu ni anxiety. Hizi zote sisi tunaita stress, lakini zinatofautiana sana. Tukiangalia katika upande wa drug and alcohol awareness coaching, kusaidia watu ambao wana changamoto ya ulevi wa kupitiliza na waliotumia sigara na madawa kuweza kuwarudisha katika mfumo wa kawaida wa kimaisha, hizi hisia tatu huwa zinasumbua sana katika upande huo. Lakini ukiangalia pia katika shughuli zetu, wako wafanyabiashara wengi, wako waajiriwa wengi, na wapo watu waliojiajiri, wajasiriamali wengi ambao wanateswa sana na hizi hisia tatu. Kushindwa kuzijua ndio kushindwa kuzicontrol, na kushindwa kuzicontrol kwa hakika kunaenda kufanya mental destruction mbaya sana ambayo inaweza ikasababisha wewe ukatoka kabisa katika mchezo kwenye kufanya shughuli zako. Tutajifunza kwa ufupi sana stress, depression na anxiety. Stress ni nini? Stress ni hali ambayo inatokea mtu kuwa na fikra ya kitu, anaona njia inayoweza kutatuka na kitu hicho, lakini anakuwa na hali ya kusuasua. Hiyo ndio inaitwa stress. Na depression ni nini? Depression ni mtu kuwa na hisia na mawazo na kitu, akawaza njia za kukifanya, lakini akawaza sana matokeo yake yatakayotokea baada ya kukifanya, jinsi yatakavyokuwa. Hii inaitwa depression. Yaani ni sawasawa na kusema unachukua kitu kama kitumbua alafu unakipika. Sasa wakati unakipika kuna namna utageuza upande wa pili ili kiweze kuiva vizuri, na kuna namna utarudisha upande wa pili ili kiweze kuiva vizuri. Hii hali ndio kama vile stress ya depression, level ya depression inavyompata mtu katika hisia hiyo. Kwa hiyo tunaweza kusema ni depression ambayo imeingia stage 2, ndio depression. Stress ni depression ambayo imeingia stage 2, au depression ni stress ambayo imeingia stage 2, ndio tunapata depression. Na katika upande huu huu tunakuja kuangalia anxiety. Anxiety ni nini? Anxiety ni mchanganyiko wa stress kujumlisha depression, ndio unapata anxiety. Ni mtu kuwa na namna ya kutatua jambo katika mawazo yake na kuwa na namna ya kufikiria madhara yake atakavyokuwa, lakini anakuwa na uoga ndani. Anxiety inaongozwa na uoga, hofu ambayo sio ya kawaida. Sasa hizi hisia zote tatu zina namna ya kuzimanage. Ukiwa wewe ni mfanyabiashara, ukiwa wewe ni mwanafunzi, ukiwa wewe ni mjasiriamali, ukiwa wewe ni mwajiriwa, ukiwa wewe ni mtu ambaye unafanya katika shughuli zako na professional mbalimbali, hizi hisia tatu ni muhimu sana kuweza kuziangalia. Usipoweza kuziangalia hizi hisia tatu, kuna changamoto kubwa zinaweza zikakutokea katika afya yako, hasa katika upande wa afya yako ya akili. Namna gani ya kucontrol hisia hizi? Kwanza inatakiwa uwe na strategies za kufanya mambo yako, mikakati ya kufanya mambo, ili hata kama yanatokea mambo ambayo yako nje ya uwezo, tayari ulikuwa na njia unayoitumia. Kwa hiyo distraction haitakusumbua sana. Lakini swala la pili ni kutenga muda kwa ajili ya kujali afya yako, ndugu yangu. Fanya mazoezi, kujali muda wako wa kula, kula mlo salama, lakini kuzingatia pia uzito wako salama ambao unaokustahiki wewe ili uweze kujenga mwili unaotaka. Na huduma hiyo utaipata hapa Afya Bora Kipato Imara. Tutakusaidia kukupa ushauri katika masuala ya chakula, meal plan pamoja na training, mazoezi, ili ujue wewe kwa mwili wako huo ni kitu gani kinakustahiki. Lakini swala la tatu na la umuhimu ni mtu kutenga muda wa kuwa na watu. Hizi hisia zote tatu, stress, depression na anxiety, zinaweza kukontroliwa kama mtu atajichanganya na watu. Ndio maana uko muda inabidi uwe na watu ambao wanaweza kukusikiliza, na hawa wanaitwa mentors, lakini pia wanaitwa partners, watu ambao mnaweza kushare namna katika fikra zenu na pia mnaweza kushare namna katika kuangalia pato lenu linakwenda vipi. Hizi hisia tatu zinatesa sana watu duniani kote, na hata takwimu zinaonyesha katika upande kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2021, baada ya kupita corona, duniani kumekuwa na changamoto zote hizi tatu kwa watu wengi sana, na ndio zinazoongoza kwa kusababisha vifo na kusababisha maradhi nyemelezi kama sukari na presha. Zinatoka humu humu kwenye stress, depression pamoja na anxiety. Kipindi chako kilikuwa ni namna gani ya kuweza kucontrol hisia za stress, depression pamoja na anxiety. Kwa ajili ya kupata ushauri kuona ni namna gani unaweza kumanage afya yako na uwezo wako wa kifikra, basi karibu sana Afya Bora Kipato Imara, tupigie kupitia namba unazoziona hapo, tutakusaidia kuona ni jinsi gani ya kuweza kumanage vitu vyako na kuweza kuwa na health lifestyle ambayo itakuwa ni salama kwa ajili ya maisha yako ya kesho na ya baadaye. Muda na wakati mwingine nasema Afya Bora Kipato Imara, mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional in finance and healthy consultant. Mwaka 2024 ndio huu, yale mafanikio uliyosema utayafanya huwezi kuyafanya bila kucontrol hizi hisia tatu, yani stress, depression na anxiety. Asante.